Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena kwa mfululizo wa tafakari zetu za neno la Mungu kila Jumapili. Tupo tunaendelea na kipindi cha Majilio, lakini kwa Jumapili hii ya nne ya Majilio tunaweza tukasema sasa ndiyo Jumapili ya mwisho ya kipindi hiki cha Majilio, kwa sababu kipindi cha Majilio kinachukua majuma manne ya tafakari na kutualika kila mmoja wetu kufanya tafakari ya kina juu ya maisha yake ya kiroho anapojiandaa kumpokea Bwana Yesu, kumbukumbu muhimu sana ya kiroho ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kama ambavyo tumekuwa tukitafakari pia juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Labda kabla ya kuingia kufanya tafakari kwenye masomo yetu, ningependa kila mmoja ajiulize, ni Jumapili ya nne ya Majilio. Kesho ni tarehe 25. Wewe msimamo wako wa kiroho ukoje? Kumekuwa na maendeleo yoyote unadhani ambayo umeyapata kwa tafakari zote hizi tulizokuwa nazo, jinsi ulivyokuwa unafanya tafakari zako binafsi, unasoma neno la Mungu, unatenda matendo mema, unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kumekuwa na maendeleo yoyote au umebaki pale pale ulipo? Hali ikoje? Au labda mambo yamekuwa si mazuri, ndivyo sivyo, umerudi nyuma kiroho, hali yako ikoje? Wewe sasa unaweza ukajitafakari na ukajipatia majibu kwamba kwa max, kama ni kutoa max 100, mimi nina msimamo wa aina gani? Lakini mimi niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho tumekuwa pamoja tukiendelea na tafakari, tukimwomba Mwenyezi Mungu, na nina imani kwamba yote haya yametufanya tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Kisha huo utangulizi mfupi, sasa tuangalie masomo yanayotuongoza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 5, aya ya 8 mpaka ya 11 na aya ya 16. Lakini mimi ningelipendekeza soma somo kwa mfululizo bila kuruka mstari wowote. Maana yake kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 16. Hata ukiweza sogeza mstari mingine. Kwa ufupi kabisa, somo hili linamuonesha mtu mmoja muhimu, Mfalme Daudi, lakini mtu mwingine mhusika ni Nabii Nathani. Hawa, kinachotokea ni nini miongoni mwa hawa watu wawili? Ni mazungumzo yaliyokuwepo ambapo Mfalme Daudi anaonesha nia yake ya moyoni kwa Nabii Nathani akitaka amjengee Mwenyezi Mungu nyumba. Naomba nisome maneno machache, mistari michache ya mwanzo. Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, maana yake Mfalme Daudi, hapo Bwana alipomstaheresha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Sehemu ya mwanzo kabisa ya somo hili inaonesha jinsi ambavyo mfalme na Daudi aliguswa kuona anakaa kwenye nyumba nzuri iliyojengwa kwa miti ya mierezi, miti ya thamani kubwa. Wakati huo mfalme, nyumba ya thamani kubwa, na wafalme wote walikuwa wanakaa nyumba za kifahari na kadhalika kwa wakati wake. Sasa Mfalme Daudi anajitafakari, mimi nakaa mahali pa amani, mahali pa raha na starehe, nyumba ya kifahari iliyojengwa mizuri kwa miti ya mierezi na kadhalika, lakini Bwana anakaa kwenye mapazia. Maana yake Bwana Wayahudi Waisraeli walivyokuwa naamini ile sanduku la agano la sanduku lililokuwa lina zile amri 10 za Mwenyezi Mungu lilikuwa linaheshimiwa na ilikuwa kwao ni uwepo wa Mwenyezi Mungu, linakaa kwenye mabanda, kwenye mapazia na kadhalika. Kwa hiyo Mfalme Daudi hakuridhika. Kwa hiyo anaona kwamba mimi sistahili niishi pazuri alafu Bwana wangu aishi pabaya. Kwa akawa na nia kwamba amjengee Mwenyezi Mungu nyumba. Na ndipo Nabii Nathan basi anasema, Bwana, fanya kila kilichopo ndani ya moyo wake. Lakini sikia kilichotokea. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathan kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Nalikutoa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wengi, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza, naam, kama ilivyokuwa tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli. Nami nitakustahiresha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia kwamba Bwana atakujengea nyumba, na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Kumbe katika simulizi hili, usiku huo Bwana anamtokea Nathani kwamba aende amwambie Daudi kwamba wewe huwezi ukanijengea nyumba, ila Mungu anasema yeye mwenyewe amekuwa na Daudi, amemkinga na maadui zake, na bado anaendelea kuwa naye na ataendelea kukilinda kizazi cha Daudi. Na Bwana sasa, kinyume chake ambavyo Daudi alitaka kukifanya, Bwana ndiye atamjengea Daudi nyumba kama alivyosema. Na amesema maneno mazuri hapa, anasema Bwana anakuambia kwamba atakujengea nyumba na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Kumbe Bwana anakataa asijengewe nyumba kupitia nabii Nathan amwambie mfalme Daudi na kwamba atamuimarisha yeye, atamjengea nyumba Daudi na ufalme wake, lakini na ufalme wake utadumu milele. Kumbe huo ulikuwa ni utabiri ambao sasa tutakuja kuona Bwana Yesu anapozaliwa. Alikuwa anatabiri kwamba Yesu ambaye amezaliwa kutoka kwenye ukoo wa mfalme Daudi, sasa ndiyo nyumba itakayojengwa na ufalme huo wa Daudi utadumu milele. Na kweli ndivyo ilivyo. Tangu wakati huo, miaka maelfu kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo, Daudi alikuwepo. Ufalme sasa huo umeendelea, Yesu anaendelea kutawala katika maisha yetu. Kumbe ulikuwa ni utabiri. Lakini pamoja na simulizi hili, kulikuwa na mambo ambayo yamenigusa katika hali yetu ya kila siku. Nilikuwa najaribu kutafakari, kujifikiria mimi mwenyewe, hivi kitu gani niseme juu ya somo hili? Nikaja na mambo haya. La kwanza, kuna watu katika kizazi cha sasa na kilichopita, na nyewe wenyewe mnaosikiliza ujumbe huu mnafahamu, kuna watu ambao wamekuwa wakijitolea katika suala zima la kumfanya Bwana kuinuliwa katika maisha yetu ya kila siku kwa njia mbalimbali. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo wa kifedha, lakini vile vile amewajalia moyo wa kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Katika maeneo mbalimbali kuna watu ambao wamefanikiwa sehemu za mijini, wafanyabiashara, pengine wakulima na kadhalika, ambao wamerudi sehemu za nyumbani, mfano huko vijijini, na kujenga nyumba za Mungu, kujenga makanisa. Wapo watu kadhaa ambao nimeshuhudia mwenyewe. Kuna makanisa ambayo nimeona yamejengwa kwa asilimia kubwa na watu, au mtu amerudi kijijini kwake akasema, hapana, mimi mjini siwezi nikakaa na sali kwenye kanisa zuri, lakini huku kijijini nakuja kukaa katika kanisa ambalo si zuri. Anashirikiana na watu wa pale kijijini, wanajenga nyumba ya Mungu. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Hawa watu mimi naona walikuwa na mawazo mazuri kama Daudi, kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakitoa muda wao mwingi sana kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Juzi hapa nilikuwa naongea na mama mmoja anatoka jimbo fulani, yuko likizo kwa mtoto wake. Ananiambia kwamba nimekuja likizo nipumzike kidogo, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa parokia, mimi niko si Moyo Mtakatifu wa Yesu, niko kwenye kamati mbalimbali za kiparokia na kijimbo, naona nije kupumzika. Yeye ni mstaafu kwa sasa, lakini ameona atolee maisha yake, atolee nguvu zake, atolee akili zake zote kwa kujenga ufalme wa Mungu. Ni kitu kizuri sana. Mimi huo mfalme wa Daudi, mfalme wa watu hawa unanigusa sana. Mpo watu wengi ambao mnayatolea maisha yenu, mnatolea mali zenu, muda wenu na kila kitu chenu, mnasema ili Mungu aweze kuinuliwa. Mimi nawashukuru sana, nawapongeza, na Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha na kuwainua. Muendelee kuwa na mawazo kama hayo ya Daudi, na Bwana azidi kuwa nanyi. Wote tunawiwa kujenga ufalme wa Mungu. Wote tunawiwa kumpa Mwenyezi Mungu heshima. Binadamu ukiangalia kwenye jamii zetu, tunaishi kwenye majumba mazuri, wengine tuna mali nyingi sana, lakini unapoona kwa mfano uko mahali pazuri, lakini kanisa unaloabudu si zuri, nadhani kitu cha kujitafakari na kuona kwamba basi tuwe na mahali pazuri pa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mungu lazima apewe sifa, na Mungu pengine amekujalia hizo karama, nguvu zako, biashara zako zifanikiwe. Anataka utafakari uone kwamba wewe sasa unamfanyia nini Mwenyezi Mungu. Tuendelee kulitafakari hilo. Somo la pili kutoka Warumi sura ya 16 mstari wa 25 mpaka 27, naomba mfanye tafakari binafsi. Lakini somo la Injili linatoka Luka sura ya 26, Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 38. Na hapa tunaona yale Mwenyezi Mungu aliyomwahidia Mfalme Daudi kwamba ufalme wake utakuwa ni wa milele. Hapa ndipo yanatimia. Aliposema nitaijenga nyumba yako iwe imara, ufalme wake udumu mpaka milele. Hapa sasa ndicho kitu ambacho kinafanyika. Kwa sababu katika sura hii ya kwanza aya 26 mpaka 38 tunasikiliza simulizi ambalo malaika Gabriel alitumwa kwa Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya kule Nazareti kwa mama Bikira Maria ambaye alikuwa ameposwa na mtu, na kumpasha habari kwamba sasa mama Bikira Maria atamzaa mtoto Yesu. Mtoto Yesu, na Bikira Maria anashangaa kwamba litakuwaje neno hili, lakini maana hajui mume, alikuwa na wasiwasi. Lakini malaika anamjibu anamwambia kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na mwisho kabisa ya simulizi ni kuomba ulisome vizuri lote hili, Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 38. Lakini maneno yote baada ya kuyasikiliza yale mazungumzano kati ya malaika Gabrieli pamoja na mama Bikira Maria, maneno la mwisho la mstari huu wa 38 muhimu kabisa. Mama Bikira Maria anasema hivi: tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi nipo kwa ajili ya kumtumikia Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Malaika, Mama Bikira Maria anamwambia malaika. Kusema ndiyo kwa Mama Bikira Maria kumebadilisha historia nzima ya ulimwengu. Mimi na wewe tunafanya tafakari hii ya maneno ya Bwana. Mimi na wewe nimeunganishwa na wewe kwa kusikiliza tafakari hii kutokana na hii ndiyo ya Mama Bikira Maria. Ndiyo ya Mama Bikira Maria kukubali na akazaa mwana ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amekuja kuwa mkombozi wetu, kumebadili historia ya watu wengi akiwemo wewe na mimi. Tumalizie kwa kusema hivi, kwa ndiyo ya Mama Bikira Maria, na wewe endelea kusema ndiyo kwa Mungu. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango wa wewe kushiriki katika ukombozi. Mungu ana mpango wa wewe katika shughuli zako, kufanya kitu fulani unapokuwa hapa duniani.
Mungu hajakuweka hapa duniani wewe na mimi kwamba tuishi maisha hivi hivi au tufanye tu kuijaza dunia na kupoteza muda. Hapana. Mungu amekufanya na wewe uwe hapa duniani uweze kufanya kitu. Endelea kusema ndio kwa Mwenyezi Mungu, endelea kujishikamanisha na Mungu, endelea kutenda mema, endelea kubadilisha ulimwengu huo uwe ulimwengu wa amani, mapendo. Lakini zaidi tunarudi somo la kwanza, endelea kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, akae mahali pazuri, endelea kumuinua Bwana, endelea kumwabudu yeye, ili jina lake lipate sifa, yaongezeke, na sisi basi tubaki chini. Nikutakie neema na baraka za Krismasi zinazokuja unaposherehekea kuanzia tarehe 25 Jumapili ya kuzaliwa, Jumatatu ya kuzaliwa Bwana. Maana tarehe 25 mwezi huu inatokea Jumatatu. Lakini na maadhimisho yanayokuja haya mazima yote kwa ujumla wake ya Krismasi na baadaye mwaka mpya. Tukutane tena kwa tafakari ya Krismasi na mwaka mpya. Niombee na mimi nakuombea. Tumsifu Yesu Kristo.